Yes, kama unavyoona pale ni Che Malone Onana, lakini pia akiwa na kocha wa magolikipa Kadena ambaye msimu uliopita alikuwa akihudumu katika klabu ya Azam FC. Msimu huu 2023 2024 atahudumu katika klabu ya Simba Sport. Muone Onana na mafundi ya boli. Wazungu wamo. Wazungu wamo. Umemtazama Onana?
Leandre Willy Essomba Onana kwa takwimu zake za msimu uliopita kwenye klabu ya soka ya APR kule nchini Rwanda, kwa takwimu za magoli yake, lakini pia alichukua tuzo nyingi ikiwemo MVP, tuzo ya mfungaji bora. Kwa hiyo kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba sio mchezaji wa kubahatisha, kwa sababu unajua Simba wana utaratibu wao kusajili wachezaji walio bora kwa ajili ya kuzidi kuongeza ubora kwenye kikosi chao. Kwa Willy Essomba Onana, hichi anachokifanya hapa sio vitu vigeni kwa wachezaji ambao sio kitu kigeni kwake kwa timu kama Simba, na unaona akipigiana pasi mbili tatu na Che Malone ambaye pia alikuwa ni MVP kwenye ligi ya soka nchini Kameruni. Naona wapo na kocha wa magolikipa huyo mwamba kutoka nchini Hispania.
Kadena ambaye msimu uliopita alikuwa na Azam FC.
Yes, alikuwa na
Waswahili wanauliza Onana wazungu wamo?
Onana wazungu wamo, wasiwe na wasiwasi kwa namna ambavyo anafanya hapa kwenye uwanja wa mazoezi. Sijajua kwenye uwanja wa mechi itakuwaje, lakini kuchukua tuzo kama mfungaji bora, mchezaji bora, sio kwamba mtu ana kiwango cha kubahatisha. Kwa hiyo mashabiki wa Simba watarajie mazuri kutoka kwake.
Kitu ambacho mashabiki wa Simba
Kwa namna siwezi nikajua Robertinho anahitaji golikipa mpya au vipi, lakini kwa namna ambavyo unaona kikosi, kwa namna ambavyo bado Ali Salim anazidi kuimprove, lakini pia Ahmed Feruzi naye anazidi kuimprove. Kwa hiyo
Hussein Zimbwe Junior. Said Ntibazonkiza anauza msikiti, msikiti unauzwa hapa. Tuhesabu pasi mbili. Imepita tobo, hata mimi nimeiona hiyo. Basi sawa, huyu ni mchezaji mpya na jezi namba 13 wa Simba Sport. Ni Mtanzania aliyecheza katika vilabu mbalimbali kule Botswana, lakini pia ameweza kucheza katika ligi ya Zambia na hivi sasa yupo katika klabu ya Simba Sport, wenyewe namuita Said Hamisi. Kama unamuona, naye ni mmoja wa watu walioko hapa, lakini anaonekana wachezaji wote wana furaha, wana amani kuwa pamoja, na kama unavyoona wanapiga story mbili tatu na wanafurahi kwa pamoja. Tuanze kuhesabu Safa Bwege ya dogo huyu. Moses Phiri ambaye hakuweza kucheza kwa muda mrefu katika klabu yake licha ya kuweza kufunga magoli mengi katika muda mfupi. Baada ya kupata majeraha alisuasua kuanza kwenye baadhi ya mechi za mwisho ligi kuu, lakini leo tunamuona amejumuika na wenzake kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Power Dynamos, na anaonekana yuko fiti. Tobo hilo hata mimi nimeliona, hata mimi nimeliona tobo. Moses Phiri kapiga tobo moja matata sana hapa.